بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
Hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa niam nyingi ambazo anazotuneemesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Neema ambayo ni kubwa zaidi kama ulama wanavyotuambia ni neematuddin. Kuwa na neema ya dini ya Kiislamu ndiyo a'dhamu ni'am, Kwa sababu ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameahidi katika Al-Qur'an Al-Karim kuja kutuuliza kuhusu ni'am, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, utakuja kuulizwa kuhusu neema ambazo ulizoneemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ni neema ya jicho, neema ya akli, neema ya viungo, neema ya siha, neema ya ibada, neema ya nini, zote zinaingia katika daira ya neema ya Uislamu. Kwanza ni neematul Islam, kisha ndio nyingine zifuatie neema kadha wa kadha ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala anazotuneemesha. Lakini katika neema ambazo yatakiwa tumshukuru sana Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kufikiwa na mwezi huu wa Ramadhani, ambao ulama watuambia mwezi wa Ramadhani ndiyo huja kumfananisha mwanadamu na malaika. Ndio ile mmoja akasema, ma ashbaha as-saima bil malaikati, ni kufanana kulioje kwa mtu aliyefunga na malaika. Katika sifa za malaika ni kwamba hawali wala hawanywi, na wewe mchana wa Ramadhani ni kwamba huli wala hunywi. Katika sifa za malaika ni la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Na wewe ili saumu yako ifike sehemu ikamilike, ni lazima hili uwe nalo. Usimuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati ambao kwamba umefunga, kwa sababu ni sehemu katika sehemu za kupomosha daraja za saumu yako. Katika malengo ya saumu ni kuja kuvifunga viungo vyetu kabla ya kufunga kula kwetu. Yaani ikiwa jicho lako halitofunga na kuangalia ya haramu, Mtume atuambia falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Ikiwa mdomo wako hautokuwa na kaida ya kuchagua ya kuzungumza wakati umefunga, basi fahamu kwamba hii ni sababu ya kuteremsha daraja ya siyam. Na ikiwa saumu, Mtume alayhi salatu wassalam alitufahamisha katika hadithi ambayo imepokewa na Alimamu Muslim katika sahihi yake, asema asiyam wal Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Saumu hii ambayo tunayoifunga na Qur'ani ambayo imeteremka katika mwezi wa saumu, hizi zinakuwa na kazi mbili siku ya Kiyama, ni majaji wako siku ya Kiyama. Yashfa'ani lil'abdi, humshufaia mtu siku ya Kiyama kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saumu itakuja kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, huyu usimpeleke motoni. Na ufahamu kwamba shafaa ni kwa wale ambao kwamba tayari wamehukumiwa kwenda motoni. Mtume alayhi salatu wassalam alikuja kuwauliza maswahaba, hivi nyinyi mwadhania shafaa yangu ni kwa watu sampuli gani? Maswahaba wakasema bila shaka shafaa itakuja ni kwa wale wacha Mungu, wale ambao kwamba waliojipamba na sifa ya takwa katika dunia, siku ya Kiyama ndio ambao kwamba watakaoshikwa mkono na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupelekwa peponi. Mtume alayhi salatu wassalam akawageukia maswahaba kwa lugha za wahyi, akawageukia maswahaba kwa kutamshwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume tumesifiwa kwamba la yantiqu anil hawa, hatamki tamki tu bali hutamshwa. Ndio katika sifa za Mtume alayhi salatu wassalam. Safari moja alikuja kusahau swala ya dhuhuri, akaiswali rakaa tatu, kisha akatoa salamu na akatoka kabisa mpaka akakaa nje kwenye kigogo cha mtende. Masahaba ikawa waulizana, akusirati salatu am nasiya Rasulullah, swala imepunguzwa au mtume ndio amesahau? Sasa ni nani wa kwenda kumuuliza? Kwa ile haiba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ile heshima ya masahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa washauriana nani atayekwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, umesahau au ni swala imepunguzwa? Pengine dhuhuri tumeondoshewa rakaa moja tukakhafifishiwa tukawekewa rakaa tatu kama magharibi. Masahaba kina Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali bin Abi Talib na masahaba wengine wakubwa, Ikawa kila mmoja aogopa kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, aona kama atakosa adabu. Angalia heshima ya maswahaba kwa Mtume alayhi salatu wassalam, namna ilivyokuwa kubwa. Na ukisoma heshima ya maswahaba kwa Mtume, wakati Mtume akizungumza maswahaba wameinamisha vichwa, mmoja katika maswahaba akasema kaanna fi ruusihim taira, utafikiri katika vichwa vyao kuna ndege waogopa asiruke. Sasa maswahaba waulizana, nani atakayekwenda kumuuliza Mtume kuhusu swala ya dhuhuri? Akatoka bwana mmoja anaitwa Dhuliyadaini, yeye akajitolea akasema mimi nitaenda kumuuliza Rasulullah. Akafika sehemu akamuuliza, ya Rasulullah, swala imepunguzwa au umesahau? Mtume akasema kwani kunani? Akasema, ya Rasulullah, umeswali rakaa tatu. Akaambia la, itakuwa nimesahau. Akarudi akaikamilisha na akaswali na sijidatu sahwi. Kisha alipomaliza akasema, mahalu shahidi ninapopataka, inni la ansa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, awaambia maswahaba, inni la ansa, mimi sina kaida ya kusahau, kwa sababu kusahau ni moja katika sehemu za mtu kudharauliwa, ni moja katika sehemu za mtu kutiwa illa. Fulani bwana, ukimpa habari yako usimwamini sana, na fulani akikuletea habari usimwamini sana. Na ndio zile katika maratibu tashihi, tashihu la hadithi, kuna alhadithu la hasan. Alhadithu la hasan ni kwamba yule mpokezi wake ana kaida ya kusahau sahau. Sasa Mtume akaambia inni la ansa, mimi sina kaida ya kusahau, walakin unassa, lakini mimi nasahauzishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kusahauzishwa ni nini? Liasunna, ili niweze kuweka sunna na niweze kuweka njia ya wale umma wangu ambao kwamba watakaokuja baada yangu, ambao wakiingia kwenye swala wameshughulika. Wengi sasa hivi tukiingia kwenye swala hatupo ndani ya swala, na pengine imamu akasoma sura ya kwanza katika rakaa ya kwanza, sura ya pili, tukitoka hapo tukimaliza tu tukaanza kuulizana, bwana imamu amesoma sura gani katika rakaa ya kwanza ya magharibi? Watakaojibu pengine ni watu 10 katika watu 50, na hao mawalii hao. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalamu akawaambia masahaba, inni la ansa, mimi sisahau, walakin unassa, lakini nasahauzishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, liasunna, ili niweze kuweka njia na mfumo wa watakaokuja baada yangu ambao watakuwa na kaida ya kusahau sahau swala, waweze kuzikidhi swala zao na kuzitimiza swala zao kwa mfumo huu ambao kwamba ninaouweka. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam, mmoja katika ulama atuambia ma ashbaha swaima bil malaika, na huyu Mtume akaja akatuambia man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Wewe kama kufananishwa na malaika, usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kiungo chochote katika viungo alivyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jicho lako lisiangalie cha haramu, masikio yako yasiangalie yasisikize ya haramu, miguu yako isiende sehemu ya haramu, mikono yako isishike cha haramu, mikono yako isiandike risala, barua ya haramu, kumwambia mke wa mtu, tena mke wa mtu kumwambia I love you. Hata tangu lini mke wa mtu akapendwa? Tangu lini mke wa mtu naye akapendwa? I love you. Yule mmoja alisema fala taktub bikaffika ghaira shay'in yasurruka fil qiyamati an tara, asema wama min katibin illa sayabla wa yubqi dahru ma katabat yada, hakuna mtu yeyote ambaye anaandika barua ila mtu yule atakuja kumalizika na atakufa na ataoza, lakini wayubqi dahru ma katabat yada, ulimwengu utabakisha kile ulichokiandika. Ulimwengu utabakisha kile ulichokiandika. Ndo akatupa nasaha akasema, fala taktub bikaffika, usiandike kutumia mkono wako, ghaira shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu, ila kitu ambacho kwamba utafurahia nacho siku ya Kiyama. Kwa hivyo ikiwa viungo vyetu havikufunga, ile funga tunayojizuilia na kunywa na kula mchana wa Ramadhani na jimai katika wake ambao kwamba ni wa halali, inakuwa imekosa thawabu. Saumu itasihi, Lakini lile lengo la swaumu litakuwa limepungua. Na kama wanazuoni wanavyotuambia, hii ndio tofauti baina ya sisi waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tujiulize, sote tunafahamu kwamba kuna mawalii, na hapa tulioko katika sisi mkusanyiko ndani ya msikiti hakukosekani walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nambashiria Sheikh Hamisi, nambashiria Sheikh Hamisi ni moja katika mawalii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Sheikh Hamisi akiwa ni walii, amefikafikaje katika daraja ya uwalii, wakati yeye swala anazoswali ndio zile zile tunazoswali sisi? Funga sahihi amefunga ndio ile ile ambayo kwamba tunayofunga sisi. Ibada anazozifanya Sheikh Hamisi na mawalii wengine ni zile zile ibada ambazo tulizowekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini mbona tumetofautianwa kukapatikana walii na asokuwa walii? Tofauti ni nini? Wanawazuoni watuambia tofauti ni katika ile kaifiyatul ada, wakati wa kutekeleza ile ibada waitekelezaje. Kuna mwingine wakati akiitekeleza ile ibada anatupa chochote ambacho kwamba sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumweka Mwenyezi Mungu mbele yake. Sasa huyu ambaye kwamba amefika katika daraja hii, ndo huyu anapanda daraja, anakuwa ni walii katika mawalii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama kina sisi ambao kwamba tukiingia kwenye swala, kama wanavyosema hapo hapo kwenye swala mwizi, yaani hapo hapo kwenye swala waiba, wafikiria ukitoka hapo ukamwibie nani? Hapo hapo kwenye swala wakopa walipa, hapo hapo kwenye swala vibarua vyako wavipangia kwenye swala, na mengine yoyote wayapangia ndani. Mtume asema fa anna yustajabu la, vipi utaupata uwali? Uwali huo utaupata vipi? Kwa hivyo sote twafunga, lakini totofautianwa katika malipo ya swaumu. Na swaumu ili ifike sehemu ikushufaie siku ya Kiyama, ni lazima swaumu iwe imekamilika. Ama ikiwa swaumu haijakamilika, itakuwa ni malipo ya thawabu, lakini itakuwa ni nadra sana kukushufaia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambiaje? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ukiiswali swala ilokamilika, ina kaida ya kukukataza na machafu, ina kaida ya kukukataza na mabaya. Ukiona waswali lakini hikidi ni zako, chuki ni zako, kuchojeleza watu, kugombanisha watu ni kwako, kusengenya ni kwako, na mabaya mengine ambayo kwamba yalotajwa ni yako. Wanazuoni wakwambia fahamu ya kwamba swala yako bado haijafika sehemu ya kukamilika. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema inna salat alif na lamu pale, alif na lamu, wanawazuoni wa lugha waangalia kila kitu katika lugha ya Kiarabu kwa sababu Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Katika vitu vya lugha ya Kiarabu kuna alifu na lamu ambayo kwamba ina maana ya kamalia. Ina maana ya nini? Ya kamalia, ukamilifu. Na ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitaja katika hadithi ambayo ni sahihi, akasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hadithi hii usipoitafsiri kwa kuchunga lugha ya watu, utawatia kwenye ukafiri watu wengi. Utawatia kwenye ukafiri watu wengi. Almuslim, ukisema Muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa ni yule ambaye kwamba Waislamu watasalimika na ulimi wake hawatukani, na ulimi wake hawasengenyi, na ulimi wake hawashtaki kwa dhulma, na ulimi wake hawasemi na mabaya, wayadihi, na mkono wake kumuua, kumpiga, kumdhulumu, kumnyang'anya. Ukiwa utaitafsiri hivi, maana yake fulani Muislamu akija akikwambia mshenzi, tayari kafiri. Ukiwa utaitafsiri hivi. Lakini ili uwatoe katika ukafiri watu wengi, chunga lugha ya Kiarabu. Almuslimu, Muislamu alokamilika katika Uislamu wake. Tumeipataje hii neno alokamilika? Ile alif na lamu iliyokuwa pale ndio inayotuwakilisha katika neno kukamilika. Maana yake ni kwamba kinyume cha Muislamu alokamilika ni Muislamu ambaye hakukamilika ndo anaweza kuyafanya yote haya. Matusi kwake ni kawaida, kugombanisha watu ni kawaida, kusengenya watu ni kawaida, kuwa na chuki ni kawaida, kuchunga ile alifu na lamu ambayo kwamba iko pale. Kwa hivyo mwezi huu umekuja kutufananisha na malaika. Ma ashbaha saima bil malaika, ni kufanana kulioje kwa mtu alofunga na malaika, kwa sababu malaika la yasi llah, malaika hana kaida ya kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Wala malaika hana kaida ya kwenda kinyume na amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yatakiwa na wewe uwe na sifa hiyo. Malaika la yakul wala yashrab wala yujamiu nisa, malaika hana jimai kwa wanawake wala hali wala hanywi. Na wewe mchana wa Ramadhani, haya yote sheria imekuja kukuharamishia ili ufike sehemu ufanane na malaika. Na ndio wanazuoni wa Kiislamu wakatuambia, inna Allaha subhanahu wa ta'ala rakkaba al-insana bishahawati wal aqli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimuumba na vitu hivi viwili. Mwanadamu ana akili na mwanadamu ana matamanio. Lakini mwanachuoni huyo akatuambia warakaba almalaikata bila aqli wa biduni shahwa, na akamuumba malaika kwa akili. Malaika wana akili lakini shahwa hawana. Shahawa hawana, kwa sababu kwanza hakuna malaika wa kike. Hawa wakiwa na shahawa watafanya vipi? Wakiwa na shahawa watafanya vipi wakati hakuna malaika wa kike? Kwa hivyo malaika wameumbwa kwa akili, wana akili lakini shahawa hawana. Lakini akaendelea akasema warakaba alhayawanat bishahwa wa biduni aqli, wanyama hawa wameumbwa na matamanio lakini akili hawana. Na ndio maana kwa kuwa akili hawana, sheria ya Kiislamu katika kawaidi za sheria ya Kiislamu ikasema alhayawanatu shari'atuha ma'iddatuha, wanyama hawa sheria yake ni tumbo lake. Mnyama kwa kuwa hana akili, anachokiona anakula, anachokiona anakitumia. Mnyama wa kiume aweza kumparaga hata dadake, mnyama wa kiume aweza kumparaga hata mama yake. Kwa sababu gani? Waliumbwa kwa shahawa, lakini hawana akili. Na ulimwengu tuliofika, wapo wanadamu ambao kwamba wamewazidi hawa wanyama, ambao hufika sehemu mama ukaona kwenye mitandao ati mama ampenda sana mwanawe mpaka akaamua kuolewa na mwanawe na sasa wamezaa. Inna ilaihi rajiun. Mtoto amempenda mamake, akaona akiolewa na mume mwingine ataenda kuteseka, kwa hivyo akaamua amuoe yeye mamake. Hii ni zaidi ya unyama. Umefahamu? Hii ni zaidi ya nini? Ya unyama. Kwa hivyo malaika wameumbwa kwa akili, lakini matamanio hawana. Wanyama wameumbwa kwa shahwa, matamanio, lakini akili hawana. Wanadamu wakaumbwa kwa vyote viwili. Ndio maana ukawa wewe ni mtukufu katika viumbwa, katika makhluqat. Walaqad karramna bani adama, Mwenyezi Mungu asema tumemtukuza mwanadamu, na takrimu yenyewe ni ile kwamba wewe huingii katika daira ya wanyama kwa sababu umeumbwa kwa akili na shahwa. Sasa wanawazuoni wasema yule ambaye kwamba shahawa yake itakuwa ni kubwa zaidi kuliko akili yake atakuwa ni sawasawa na wanyama. Yaani wewe sheria yako wapelekwa na shahwa. Shahwa ikikwambia twende kushoto, waenda kushoto. Shahwa ikikwambia twende kulia, waenda kulia. Shahwa ikikwambia twende mbele, waenda mbele. Ikiwa dereva wako ni shahwa, ni matamanio yako, wanawazuoni wakwambia utakuwa umefanana na wale wanyama ambao walioumbwa kwa matamanio bila ya nini? Bila ya akili. Lakini ikiwa akili yako ndiyo ambayo kwamba itakayokuongoza katika mambo yote, utatoka katika hali ya kibinadamu. Utaenda wapi? Utaenda katika hali ya malaika walioumbwa kwa akili, lakini matamanio hawana. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili yule ambaye kwamba dereva wake ni akili, ni yule ambaye kwamba anaipa nyongo dunia na kufanya mambo ambayo kwamba atamfaa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo saumu hii ni moja katika vitu ambavyo kwamba vilivyokuja kutufananisha na malaika. Na wanawazuoni wakaendelea kutuambia mwanadamu yoyote ana hali hizi mbili, ana sura ambayo kwamba anayofanana na malaika na ana sura ambayo kwamba anayofanana na mnyama. Pale unapoingia katika taa, unapoingia katika ibada, unapoingia katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanawazuoni wakuambia wakati ule wajifananisha na malaika ambao daiman wako katika toa. Lakini pale unapokasirika, Pale unapotukana, pale unaposhambulia mtu, pale unaposengenya mtu, unapomshtaki mtu kwa dhulma, unavyompiga mtu, unavyofanya mambo ambayo kwamba hayamridhii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanawazuoni wakwambia wakati ule umechuma sifa katika sifa za wanyama, ndiyo inayokuongoza wakati ule, kwa sababu malaika hawakasiriki. Umefahamiana? Malaika hawapigani. Hakuna siku tuliosikia kwamba labda siku moja malaika walikuja kutandikana huko. Hakuna kadhia hiyo, lakini sisi kwa sisi kutandikana, au sio? Kwa hiyo saumu imekuja kutufanya kuwa na hali hii, na tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajaalie hali hii tuwe nayo ndani ya saumu, na baada ya kuondoka saumu pia Mwenyezi Mungu atubakishe katika hali hii hii. Na hii ni moja katika vitu ambavyo kwamba vilikuja kutufanya kutujulisha kuwa Uislamu wetu ni dini ya umoja. Uislamu ndio dini wahda, dini ya umoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wewe angalia, Uislamu umekuja na swala. Swala unayoswali hapa Msambweni ndio swala inayoswaliwa Mombasa, na ndio swala itakayoswaliwa Amerika. Swala ile ile ambayo kwamba unayoswali hapa Kenya, ukienda Amerika huna haja ya kuuliza hawa wanaswali vipi. Ingia ndani ya swala uswali, kwa sababu dini yetu imekuja na umoja. Angalia saumu hii imekuja wote tuwe katika leveli moja, tajiri maskini, wote tuko katika hali moja, wote lazima umwe na njaa, ili tajiri ajue dhiki ya njaa na shida ya njaa, na ili maskini naye apate kunufaika kwa yule tajiri wakati roho yake itakapokuwa imelainika. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya umoja, na ndio maana tukakatazwa sana mambo ya kugombana gombana, ndio maana tukakatazwa sana mambo ya vurugu, kwa sababu Uislamu umekuja kuwafanya watu wawe wamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Katika malengo ya saumu na faida za saumu ni kuwafanya watu wawe na siha. Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mutapata afia. Yani wewe ukiwa umefunga lazima afia itakupata, lazima utakuwa na afya. Anayekuona anakuona mnyonge, lakini fupa lako liko vizuri. Anayekuona anakuona mnyonge, lakini ndani ya tumbo una siha. Na hili ikiwa Mtume alilisema zama hizo ambazo ilikuwa kila kinacholiwa ni kitu ambacho kwamba chatoka shambani, wallahi saa hii yatakiwa tutabikishe sana funga. Funga yatakiwa tudumu nayo, ndiyo dawa pekee, na ndiyo dawa pekee ambayo kwamba itakayotuondoshea maradhi tuliokuwa nayo ndani ya mwili. Wewe angalia ni wangapi ambao kwamba wanaenda mahospitali wanazuiliwa baadhi ya vyakula wasile. Nini maana ya kuambiwa usile? Ufunge. Maana yake kuambiwa ufunge tu. Lakini kweli ushawahi kuona mtu akaenda hospitali akaambia ili bwana upone ule sana? Hakuna mtu huyo, au sio? Ndio Mtume akatuambia sumu tasihu. Na katika faida za funga kama tulivyosema ni mtu kuonekana ana nishati, na ndio ukaona Mtume alayhi salatu wassalam katika sunna ambazo alizotuwekea na katika tarikhi ambayo kwamba yasomwa katika mwezi huu wa Ramadhani ni tarikhi inayojulikanwa kama vita vya Badri. Hivi kweli jamani, lau saumu ingelikuwa na kaida ya kumfanya mtu awe mnyonge, kweli ingeliwezekana mwezi wa Ramadhani? Ingeliwezekana mwezi wa Ramadhani kupigana? Lakini sisi leo ukifunga kama ulofiliwa ni tena, mtu akija kwambia pole bwana kwa saumu, shukrani bwana, alhamdulillah, saumu imekubana. Lile lengo ambalo Mtume alayhi salatu wassalam alilotufahamisha sisi linakuwa ni kinyume. Kwa hivyo katika vitu ambavyo kwamba vilopatikanwa na vina masomo mengi katika dini yetu ya Kiislamu ni vita vya Badri ambavyo vilokuja ndani ya mwezi huu wa Ramadhani siku ya 17, nafikiri imepita jana juzi, jana kwa wale ambao wamechelewa ni jana, au sio? Kwa wale ambao kwamba wametangulia itakuwa ni juzi. Lakini hebu fikiria vita vile ambavyo kwamba ndivyo vilokuja kufarakanisha baina ya haki na batil, na Mtume alayhi salatu wassalam Akamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Allah, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isabata falan tu'bad ala wajhi al-ardi abada. Ya Rab, ikiwa leo tutashindwa sisi Waislamu, ikiwa utaangamiza hiki kipote cha waumini siku hii ya leo, falan tu'bada ala wajhi al-ardi abada, hutokuja kuabudiwa milele katika ardhi. Maana yake ni kwamba vita vya Badri ndivyo vilokuja kutubakishia ibada zetu, na mpaka leo sisi tumekuwa ni Waislamu. Ingelikuwa twasikia tu kwamba kuna kitu nini, kuna kitu Uislamu, lakini kilishamalizika kwa sababu Waislamu walikuja kushindwa katika vita hivyo. Na hili ndugu zangu Waislamu, katika mashakili ambayo tuliokuwa nayo Waislamu ni kutojua tarehe yetu, Waislamu kutojua sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau twaamua kuulizana sisi kama Waislamu twafahamu nini kuhusu Mtume alayhi salatu wassalam, pengine ambao watakaotutajia ni adadul anamil, kwa idadi ya vidole, kuacha hawa mashehe zetu ambao kwamba wako mbele yetu. Hawa wakiondoka, sisi tuliobakia itakuwa ni wachache mno tunaofahamu sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ni katika makosa makubwa ambayo kwamba yamepatikanwa katika ulimwengu wetu wa Kiislamu, kutokuwa na himma na bidii kufuatilia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala alituambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kiigizo chema ni nani? Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Na angalia, nakira imekuja katika siyaqu al-ithbat, laqad kana lakum fi rasulillah, ithbati hiyo uswatun hasana, uswatun nakira, hasanatun natun ala uswa wa hiya nakira. Na an-nakira fi siyaqi al-ithbati tufidu al-umuma. Wanazuoni watuambia nakira ikija katika mfumo wa ithbat, katika sentensi ambayo kwamba haina nafi, ina maana ya umum. Maana yake ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ni kiigizo chetu katika kila jambo la kheri. Ukitaka kuwa ni mume bora ndani ya nyumba, msome Mtume alayhi salatu wassalam. Ukitaka kuwa ni kiongozi bora ndani ya mji, msome Mtume alayhi salatu wassalam. Ukitaka kuwa ni raia bora, msome Mtume pia alayhi salatu wassalam, kwa sababu kuna kipindi Mtume alikuwa ni raia. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni raia wakati alipojiliwa na Jibril alayhi salatu wassalam, na mtu hamjui, lakini hakumtukana, hakumshambulia tena, na mtu akuja anakuambia soma, sasa sijui kusoma, akakubana, wewe utafanya nini? Ngumi, au sio? Lakini Mtume akawa ni raia. Kwa hivyo ukitaka kuwa ni kiongozi bora, hakuna kiongozi atakayefaulu katika uongozi wake bila ya kumsoma Mtume alayhi salatu wassalam. Hakuna mume ambaye kwamba ataka kuwa ni mume bora ndani ya nyumba yake bila kumsoma Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio maana tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun nakira hasana, wanakira fi siyaqi alithbati tufidu alumum, kama wanavyosema usuliyun. Kwa hiyo ili tumfahamu Mtume na ili tumuige Mtume, jamani, huwezi kumpenda ambaye humjui. Hii ni kaida ya kibinadamu, sote tunakubaliana. Waweza kumpenda ambaye humjui? Waweza kumfuata ambaye humjui? Sasa ikiwa tumeambiwa tumfuate Mtume alayhi salatu wassalam, vipi tumfuate ambaye hatumjui? Maana yake ni kwamba ni lazima tufanyeje? Tumsome, lazima tumfahamu, lazima tumjue ili kwanza tumpende, kwa sababu moja katika daraja za mahaba ni kwanza kujua. Kumjua unayempenda ni muhimu sana. Huwezi kupenda ambaye humjui. Saa hii hapa mimi nina wazazi wangu, mimi hapa kama ninazungumza na wazazi wangu, wewe huwezi kuwapenda kwa sababu huwajui, lakini ukimuona ukaamiliana naye ukamjua utampenda. Na wewe pia nimekupenda kwa sababu nimekuona, nimekujua. Lakini kabla hatujajuana hatupendana wala hatuwezi kugombana, kwa sababu kugombana pia kunapelekea kujuana. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam hatuwezi kumfuata kama hatujamjua, na hatuwezi kumpenda kama hatujamjua. Na ni ipi wasila wa kumjua Mtume alayhi salatu wassalam? Ni kumsoma Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Ukaona wanawazuoni rahmatullahi alaihim, akiwemo al-Imam Muhammad Ali Zainul Abidin, al-Imam Ali Zainul Abidin ibn al-Imam al-Husayn ibn al-Imam Ali ibn Abi Talib, ana maneno ambayo kwamba yamenakiliwa katika vitabu, asema kunna nuallam, sisi wakati ni wadogo, Zainul Abidin asema kunna nuallam maghazi ya Rasulillah sallallahu alayhi wasallama kama nuallamu surata min alquran. Sisi wakati ni wadogo ilikuwa tukifundishwa sira ya Mtume alayhi salatu wassalam kama namna tunavyofundishwa Qurani. Na nina imani lau tuwauliza wazee wetu waliokuwa mbele yetu na wale ambao kwamba wako pembezoni mwetu, kabla ya miaka 20 nyuma, miaka 30, ndani ya nyumba hakukosekana hizbu ya Qurani na vitabu vidogo vidogo vya kuhusu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili maana yake watoto wakiinukia wainukie na mahaba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na wakati tulipokosa kuwafundisha watoto sira ya Mtume, leo wanakuja kufundishwa sira ya Mtume na wasokuwa Waislamu. Kuna watu sio Waislamu waifuatilia dini ya Kiislamu kwa lengo la kuja kupotosha Uislamu kupitia vitabu vya Kiislamu. Ilikuwa watoto wadogo wale wa nursery school wale, mtoto mdogo anakuja anapokonywa kiatu au anafichiwa kiatu, akija akiuliza kiatu changu kiko wapi, akaambiwa amekiiba Muhammad bin Abdullah. Amekiiba nani? Muhammad. Atiwachuki kumchukia nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Na saa nyingine walimu ambao kwamba si Waislamu wanaenda madukani kufanya shopping ya vitu vya kutafuna tafuna vya watoto, peremende, biskuti, ivor, sijui na nini, akiwaletea wale watoto na kuambia hii umeletewa na Yesu. Hii umeletewa na nani? Na Yesu. Sasa siku ya kwanza kitoto kimeambiwa kimeletewa na Yesu, siku ya pili kimeletewa na Yesu, wiki kimeletewa na Yesu, mwaka kimeletewa na Yesu. Hebu niambie, mtoto yule baina ya Yesu na Muhammad atampenda nani? Atampenda Yesu. Lakini ikiwa wale watoto tumewakuza katika malezi ya kumjua Mtume alayhi salatu wassalam, bila shaka na bila wasiwasi, hata akatajiwa Yesu mara 1000 kwa siku, mahaba yake yatakuwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Alimamu Ali Zainul Abidin huyu hapa, Alimamu Ali Zainul Abidin huyu ni mjukuu wa Alimamu Ali bin Abi Talib, ni mtoto wa Alimamu Al-Husayn, mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Asema kunna nuallam maghazi ya Rasulillah sallallahu alayhi wasallama kama nuallamu surata min alquran. Sisi ilikuwa tukiinukia nyumbani twafundishwa sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tunavyofundishwa Qur'ani. Leo wacha sira ya Mtume, hiyo Qur'ani katika majumba haisomwi. Hiyo Qur'ani katika majumba yetu ya sasa haisomwi. Hebu niambie, tutarajia nini mujtamai wa baadaye miaka 20 mbele? Tutakuwa na mujtamai sampuli gani? Hapo pengine kina Sheikh Hamisi, kina Sheikh Omar na mashehe wengine, pengine Mwenyezi Mungu ape umri mrefu, lakini kufa pia ni sunna na katika sunna za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pengine wakati huo hawapo, tumebaki sisi. Tutaweza kuyasimamia haya mambo? Ikiwa hatuyawezi, wazazi Allah Allah, tujitahidi kuwalea watoto katika misingi hii ili kuweza kujenga generation ya baadaye ambayo kwamba itakuja kusimamia dini yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, kusoma sira ya Mtume ni wajibu sana na ni mambo ambayo kwamba yameraghibishwa sana na wanawazuoni, lakini hili ambalo kwamba nimelitaja liwe ni namudhaj, liwe ni mfano tu mdogo wa kuweza kubadilisha hima zetu na bidii zetu kurudi kusoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika sira ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo iliyopatikanwa ni sira hii ambayo kwamba leo tutaieleza kidogo, kwa sababu hatuwezi kuieleza sana. Hiki kitabu nilichokuja nacho hapa karibu magombo 100 na yazungumzia Ghazwatu Badr, karibu magombo 100 na yazungumzia Ghazwatu Badr, na kuna vitabu vingine ambavyo kwamba ni mustakila katika maudhui haya vimetungwa kwa ajili ya kuelezewa Ghazwatu Badr na faida ambazo kwamba zinazopatikana katika Ghazwatu Badr.
Na hili nalo ni muhimu. Sira ya Mtume tujitahidi kuijua, lakini na kuchukua masomo ambayo kwamba yanayopatikana katika sira ile. Sio usome tu Mtume alipigana vita, Mtume alienda hapa, Mtume alifanya hivi. Wafaidika nini katika vita vile? Kwa hiyo katika vita ambavyo kwamba vilivyopiganwa katika zama za Mtume alayhi salatu wassalam na Mtume mwenyewe akahudhuria ni Ghazwat Badr. Na wanazuoni wa sira watuambia kuna al-ghazwa na kuna as-sariya. Hivi ni vitu viwili tofauti. As-sariya ni vita ambavyo kwamba viliopiganwa lakini Mtume hakuhudhuria. Mtume alituma jeshi tu, nendeni kafanyeni kazi. Lakini ukisikia ghazwa ni vita ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama huwa nafsuhu sharaka fi hadhihi alghazwa, yeye mwenyewe alikuweko katika vita vile. Sasa kuweko, kupigana na kutopigana ni kadhia nyingine, lakini kwamba amefanyeje? Amehudhuria. Hii ndio inaitwa ghazwa. Na ghazawat za Mtume alayhi salatu wassalam kama namna walivyotaja wanawazuoni, akiwemo huyu al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika hiki kitabu chake Zadul Ma'ad fi hadi khairi al-ibad, asema ghazawati za Mtume alayhi salatu wassalam ni 27 ghazwa, ni vita 27 ala ikhtilafi al-aqwal, wengine wasema 29, wengine wasema la ni 25, itakavyokuwa. Lakini kauli ambayo kwamba iliyochaguliwa na wanawazuoni wengi na huku kwetu Afrika Mashariki Ustadh Muhammad al-Bidh amechagua kauli hii kwamba vita vya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambavyo alivyoshiriki yeye mwenyewe bila ya kutuma jeshi ni vita 27, vita 27, na ikiwemo katika hivyo vita 27 hii hapa Ghazwatu Badr. Tayib, Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya upendo. Sasa pengine laweza kuja suala, na hili pia tuwe nalo chonjo. Wajua wasiokuwa Waislamu wanasoma sana dini ya Kiislamu. Nyinyi mwatuambia dini yenu ni dini ya amani, mbona kumepigana? Mbona kumeuawa? Kuna amani gani kwenye kupigana? Kuna amani gani kwenye kuuawa? Ikiwa umesoma utafahamu namna ya kujibu, lakini ikiwa hujasoma unaweza ukatatizika hata katika dini yako ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni dini ya amani, na hakuna dini ya amani kama dini ya Kiislamu. Mwaka jana tulikuja kuzungumzia hapa masala ya mwanamke katika Uislamu. Tuliona ile heshima ya mwanamke katika Uislamu ambao wasokuwa Waislamu, mwanamke alikuwa akiingia katika ada, huwekwa rumu yake kando na chakula chake kando na vyombo vyake kando. Akimaliza ada yake ya mwezi, vile vyombo hutupwa na zile nguo alizokuwa amevaa hutupwa. Maana yake huonekana kama mbwa mwanamke katika jahilia. Lakini Uislamu ukaja kumweka mwanamke katika sehemu nzuri. Kwa hivyo hakuna dini ya amani kama dini ya Uislamu, na ndio maana ukaona Mtume alayhi salatu wassalam wakati alipokuwa Maka, Madina kuna makabila mawili, Al-Aus wal Khazraj. Madina kuna makabila haya mawili, na wanaozuoni watuambia hawa makabila mawili haya, na ufahamu kwamba Aus ni jina la mtu na Khazraj pia ni jina la mtu. Aus na Khazraj ni majina ya watu hawa. Mama yao alikuwa anaitwa Qaila, alikuwa anaitwa nani? Qaila. Sasa hawa mabwana wawili hawa, anayezaliwa na Ausi ndo anaitwa Ausiyu, anayezaliwa na Khazraji ndo anaitwa nani? Khazrajiyu. Lakini hawa walikuwa na vita vya kudumu, hawakuwa na maelewano hata mara moja, na ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, lakini hawakuwa na maelewano. Alipoingia Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya mji wa Madina na dini ya Kiislamu, kwa kuwa dini ya Uislamu ni dini ya upendo, akawafanya hawa watu wawili wakapendana. Kwa hivyo hakuna dini ya upendo kama dini ya Kiislamu. Lakini mbona kumepatikanwa vita? Mbona kumepatikanwa kuuawa baadhi ya watu? Mbona kumepatikanwa kujeruhiwa baadhi ya watu? Haya mambo ni vipi? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu atuambia lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa hikma. Sasa kuna hikma katika kuuawa? Tulia baba, taratibu eh. Hii ni dini na hii ni elimu.
Hii ni dini na hii ni elimu. Subiri. Mwenyezi Mungu atuambia ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Kilima chochote ukikiona lazima urudi kwa watu wa lugha ambao ndio wenye lugha yao. Mpaka hii Qur'ani ikateremka kwa lugha ya Kiarabu, maana yake kabla ya Qur'ani kuteremka ilikuwa kuna Waarabu. Haya, Waarabu watuambiaje kuhusu neno hikma? Man huwa alhakim? Asema hikma taarifa yake ni wad'u shay'i fi mahallihi almunasibi lahu. Hikma ni kuweka kitu katika sehemu ambayo kama inayostahiki. Kofia sehemu yake ya kustahiki ni kichwani. Wewe ukaamua kofia kuivaa kwenye goti, tukwambia umevaa lakini si sehemu yake. Umefahamiana? Umevaa kweli lakini sio sehemu yake. Sasa wanawazuoni bila ya kwenda mbali, wanawazuoni watuambia katika hikma ni kumjibu mtu ambaye kwamba amekuja kifedhuli, kumjibu kifedhuli. Mtu amekuja tu hapa msikitini, mimi nazungumza hapa, akaja akanipiga kofi. Nyinyi mliokaa katika hikma yake, nyinyi muinuke kumtandika. Hiyo ndio hikma, wad'u shay'i fi mahalihi, sio kuja inshallah bana, inshallah inshallah haingii hapo shekhe, inshallah haingii shekhe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambiaje, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, lakini faman afa wa aslah fa ajruhu ala Allah, ikaja baadaye. Lakini jazau sayyi'a sayyi'a, mtu amekuja pa pa, ndivyo ilivyofanyika. Sasa hapa tunakuja wapi? Tunakuja kujua sababu ya ghazwat Badr ni kitu gani? Ni ile wad'u shay'i fi mahali, kuweka kitu katika sehemu yake. Hii ndio hikma. Sababu ya kupatikana ghazwat Badr. Ghazwat Badri ambayo vita vyote vya Mtume alayhi salatu wassalam, kama tulivyosema vita 27, vita vyote na zile saraya za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawazuoni watuambia karibu 60 saraya alizotuma Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo hakuhudhuria yeye mwenyewe ni karibu 60. Lakini maajabu ni kwamba vita vyote vilipatikanwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kugura kutoka Maka kwenda Madina. Hii ni nukta muhimu sana, kugura kutoka Maka kwenda Madina. Tena alipofika Madina akakaa mwaka mzima, mwaka mzima akaukaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna vita, hakuna maneno, hakuna chochote. Kwa sababu gani? Kwanza alikuwa anajenga mujtamaa wa aqida, kwa sababu akida ikiwa imethubutu ndani ya moyo ndiyo itakayokuruhusu kusimamia dini yako kwa namna yoyote. Ndio Mtume akatwambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbihi. Lakini akasemaje? Wadhalika adhafu liman, wadhalika almusharu ilayhi man ah? Lakini ukiangalia hizi zote zilotangulia kutajwa zote zaongozwa na moyo. Kama moyo wako haujastakiri katika iman, huwezi kuondosha munkari yoyote, bali wewe utakuwa ni sababu ya kuleta munkari. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghazawati zote ambazo zilipatikanwa zilipatikanwa baada ya Mtume kutoka Maka kwenda wapi? Madina, tena mwaka wa pili. Na awalu ghazwa ghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni hii ghazwat Badr, ambayo sababu yake wanawazuoni watuambia Mtume alayhi salatu wassalam wakati alipogura kutoka Maka, angalia wad'u shay'i fi mahalihi, wad'u shay'i fi madha fi mahalihi, kuweka kitu katika sehemu yake yenye kunasibiana nayo. Mtume alipogura kutoka Maka kwenda Madina, aligura na masahaba zake. Na wallahi tumsomeni Mtume, tutamfahamu Mtume na tutarekebisha maisha yetu kupitia Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani wakati unapoamua kusoma sira ya Mtume, kila ukisoma kuna kitu unajifundisha, kila ukisoma kuna kitu unajifunza. Na wewe ukimfahamu Mtume, kama ni kiongozi utakuwa kiongozi bora. Sallu ala nabi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipotoka Maka kwenda Madina, na hapa tusomeni kitu fulani katika hijra ya Mtume na tarehe ya chukuana. Ndio maana akasema time ikifika niashiriwe, kwa sababu Itakuwa ni marefu. Mtume alayhi salatu wassalam amegura kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Tumweke mtume hapa, tuwaweke maswahaba hapa. Maswahaba waliposilimu na mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliopata maudhia kwa Makuraishi ni mtume au ni maswahaba? Maswahaba hawa. Maswahaba ndio waliopata changamoto kubwa kwa Makuraishi, kupigwa, kuteswa, kina Saidina Bilal, kuwekewa majiwe. Lakini hebu angalia wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anaona maudhi yale ya masahaba, likamkera lile jambo, hakuweza kuvumilia, kwa sababu yeye alikuwa ana ngome mbili za mtetea. Alikuwa ana Abu Talib. Nilitaka kusema Sayyiduna Abu Talib, kusema Sayyiduna, baadhi ya wanazuoni wasema Abu Talib kana musliman, Abu Talib alikuwa ni Muislamu. Na nenda katika Al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, katika walotajwa katika kitabu kile ambacho kitabu maudhui yake ni kuwataja masahaba, lakini Abu Talib amemweka ndani. Maana yake yeye amekinahi na wale wanaosema kwamba Abu Talib kana madha, kana musliman. Na katika wanazuoni wetu wa Ahli Sunna wal Jamaa ni al-Imam Ahmad bin Zaini Dahlani, ameandika kitabu akakiita Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib. Kwa hivyo unapozungumzia kadhia ya Abu Talib usikate tu, ujue kwamba kuna mambo kama hayo. Wengine wasema amekufa kafiri, wengine wasema amekufa Muislamu. Na ukisoma mawakifu ya Abu Talib katika zama za Mtume utaona kwamba imani yake kwa Mtume ilikuwa ni kubwa zaidi. Tusimzungumzie Abu Talib, kama itakuja kuhitajika mwakani, kama tuko hai, tuje tumzungumzie Abu Talib kwa mawaqifu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Yuko wapi? Yuko peponi? Yuko motoni? Utaona Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ana ngome mbili, alikuwa ana Abu Talib amkinga na mashari ya nje huko, lakini alikuwa ana mkewe amkinga ndani ya nyumba. Wanawake kazi yao ni kutukinga sisi waume zao ndani ya nyumba, watutulize ndani ya nyumba. Waswahili sahihi wameunda msemo, wasema mwanamke ana kazi hizi mbili, mwanamke ana kazi mbili, ni kukutuliza wakati huna tulizo na kukuvuruga wakati ambao umetulia. Si tumeelewana vizuri? Lakini Mtume nana na Khadija alikuwa ni tulizo lake. Mtume alikuwa na ngome mbili. Kwa hivyo maudhi ya Makuraishi ilikuwa hayamfikii Mtume alayhi salatu wassalam kwa sababu amekingwa. Lakini maswahaba walipokuwa wanateseka, Mtume aliwaamrisha akamwambia, nendeni kule. Hapa tutasoma nini? Kiongozi saa nyingine atakiwa uumie wakati raia wako wanateseka, sio kwa kuwa wewe uko ndani ya V8 unakula AC na vitu vya kutafuna tafuna vizuri vizuri na pesa ziko, raia wako hata wateseke huna mushkili nao. Si katika usulubi wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walipoamua kugura, sisi tufahamu kwamba katika tarehe kuna maswahaba walikuwa ni matajiri, kuna maswahaba walikuwa ni matajiri wa kupindukia, mabilionea, kina Suhaib ibn Sinani Ar-Rumi. Huyu ni sahaba katika maswahaba wa Mtume na alikuwa ni tajiri katika matajiri wa kiswahaba. Lakini walipogura kutoka Maka kwenda Madina, walizuiliwa mali zao na Makureshi. Akamwambia, jiitana sualukan, wewe umekuja katika mji wetu hapo ukiwa ni maskini, ukafanya biashara ndani ya mji wetu, leo wataka kugura kuondoka na mali zako. Moja katika mawili, ubakie na mali zako ndani ya mji wa Maka au uache mali zako wewe uende zako. Imani kama iko moyoni, utaacha mali, utafanyaje? Lakini kama imani haiko moyoni, mimi na wewe, we fa mchezo nini? Mtume tangulia bwana, ngoja tubaki huko na mali zetu sisi, tutakusimamia huko tukiwa tuko huko, tutakutumia mapeni huko. Yaani wana kama kusimamia mtu ni peni tu. Swala la Nabii. Mtume alayhi salatu wasalam alipoona kadhia ile, masahaba kuzuiliwa mali zao, na ilikuwa ni jasho lao na ni haki yao. Alhikmatu hiya wad'u shay'i fi mahalihi, kuweka kitu katika sehemu yake. Mtume alipogura kutoka Maka kwenda Madina, mwaka wa kwanza ule ikawa anapeleleza maswahaba Makuraishi twafahamu kwamba walikuwa wana sunna ya safari, rihlata shitai wasaif, kwenda Shamu kwa ajili ya biashara. Walikuwa wana sunna hiyo, biashara zao mara nyingi wakitoka Maka kwenda wapi? Kwenda Sham.
Sasa Mtume alikuwa akipeleleza tu ile misafara ya biashara ya Kikureishi itakuwa vipi, itakuwa vipi, itakuwa vipi, mpaka akaja akapata habari mwaka wa pili katika mwezi wa Jumada al-Akhira, akaja akapata habari kwamba Abu Sufyan atoka Maka kuelekea Sham kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya biashara. Na biashara za Makuraishi ilikuwa ziko sampuli mbili. Kuna biashara ikisafirishwa ni biashara ile babu kubwa, kisha kuna biashara hizi ndogo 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 ambazo kiserikali zinaitwa wajasiriamali, sijui ndio hivyo lugha zuku zatumika ama Tanzania tu. Jasiriamali maana yake wale wafanya biashara ndogo ndogo, wale weka tomato pale barabarani, maembe, manini manini. Sasa kuna biashara ambayo ikienda Sham ni biashara ndogo ndogo, ambayo hii ilikuja kupatikana pia katika huo huo mwaka wa pili, bwana mmoja akiitwa Amr al-Hadhrami, Amr ibn al-Hadhrami. Huyu alitumwa, walikuwa watu wanne, huyu Amr ibn al-Hadhrami na Uthman na Naufal, watoto wa Abdullah ibn al-Mughira. Halafu walikuwa na bwana mwingine akiitwa Al-Hakam ibn Kaisan. Watu hao wanne walipewa mali na Makureishi kwenda Shamu kwa ajili ya biashara, lakini ni biashara ndogo. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja kusikia msafara wa Abu Sufyan ibn Harbi kabla ya kusilimu, atoka Maka kwenda wapi? Shamu kwa ajili ya biashara. Na Abu Sufyan ndo ambaye alikuwa anaaminiwa katika biashara. Yaani ilikuwa msafara wa Abu Sufyan, wanawazuoni watuambia hata vile vipuli vya wanawake, mtu anakitoa kipuli chake anaweka pale kwenye mzigo, katika mizigo ya Abu Sufyan, kwa sababu ajua akirudi atakuja na mali kubwa, mali nyingi, faida nyingi. Hata wanawake wakitoa baadhi ya vipuli vyao ambavyo kwamba ni mapambo yao katika mwili wao. Mtume alayhi salatu wassalam akaja kusikia msafara huu, akamtuma Sayyiduna Talha, akamtuma akamwambia, hebu nenda kapeleleze huo msafara ni kweli. Talha akatoka mbio mbio akenda akapeleleza, akajua kwamba ni kweli kuna msafara ambao utatoka Maka kuelekea Sham, msafara wa Abu Sufyan. Msafara ule Mtume alayhi salatu wassalam ikafika sehemu akatoka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake 150. Lakini angalia, masahaba tayari ilikuwa kwa grupu mbili, kuna muhajirun na kuna ansar. Lakini hapa Mtume alitoka na masahaba 150 katika muhajirin. Kwa nini atoke na muhajirina peke yake? Kwa sababu ule msafara unaokuja kule Mtume ataka kuuvamia, ataka kuuvamia kwa sababu ya kurudisha zile mali za masahaba walioziacha. Angalia, kiongozi aumia kwa sababu ya raia wake. Kiongozi apata dhiki kwa sababu ya nini? Ya raia wake. Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka mpaka kufika sehemu fulani, kufika ikawa ule msafara tayari ushapita kwenda Sham. Msafara wa nani? Wa Abu Sufyan. Ulipopita ule msafara Jumada al-Akhira, wakakaa Rajab, wakakaa na Shaaban. Hapa Rajab kuna tukio lilipatikana la Sayyiduna Abdullah ibn Jahsh. Abdullah ibn Jahsh kuna tukio alilifanya hapa, lakini hatutolizungumzia kwa sababu ya wakati. Akakaa ile Jumada al-Akhira, Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya msafara kutoka kupita kwenda Sham, akakaa Jumada al-Akhira, akakaa na mwezi wa Rajab, akakaa na mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban kule tayari wajiandaa kutoka, ashauza ashamaliza, ajiandaa Abu Sufyan kutoka kule kuja Maka na faida za watu. Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuwa alikuwa ni mtatufu wa zile safari, manake na yeye kabla ya utume alikuwa na safari hizo za biashara, ajua kutoka Maka mpaka kufika Sham na kutoka Sham mpaka kufika Maka ni mwezi mzima unaotumia. Mtume akajua tangu pale mpaka sasa huyu jamaa yuko njiani anarudi. Mtume alayhi salatu wassalam akawaandaa maswahaba zake, lakini tu suala aliliweka ni khiari, hakuna kulazimishana, ni khiari, kwa sababu lengo ilikuwa sio kwenda kupigana, lengo ilikuwa ni kwenda kuvamia mali ambazo kwamba ni za masahaba walizoziacha Maka, walizoibiwa, walizodhulumiwa na watu wa Maka. Mtume alayhi salatu wassalam akatoka na maswahaba 313 katika Ghazwat Badr, 300.
313, wengine wasema na 14, wengine wasema na 17, ala ikhtilafi arriwayat, lakini iliyoshikwa zaidi ni 313. Mtume alayhi salatu wassalam akatoka mpaka akafika sehemu. Abu Sufyan ni mtu alikuwa na akili kweli kweli, na wanawazuoni wasema njia ya Maka ilikuwa ni njia ambayo kwamba haiishiwi na hatari hatari, mitihani mitihani. Hata sisi tunajua baadhi ya barabara huwezi kupita usiku, au sio? Utavamiwa tu. Sasa jamaa tangu akitoka kule ana wasiwasi, itakuwaje hii barabara iko safi kweli hii? Basi alipofika sehemu akapata mushkil, na akatuma mtu kwenda kupeleleza. Yule mtu akapata habari kwamba Muhammad na masahaba zake wamejiandaa kwa kuja kuvamia huu msafara. Abu Sufiani akili ikamcharuka, ikabidi amkodishe mtu kwa gharama yoyote, anaitwa Dhamdham ibn Amri. Dhamdham ibn Amri huyu wasema wanawazuoni alikuwa ni hodari wa kukimbia na farasi. Akiishika farasi ile, Nairobi dakika 2 yuko Nairobi. Umefahamiana? Huyu bwana akakodishwa na Abu Sufyan, akaambiwa kwa hisani yako kimbia, nenda Maka, wafahamishe kwamba mali zao ziko hatarini na Muhammad. Yule bwana kweli akakimbia mpaka akafika Maka. Alipofika ndani ya mji wa Maka, akasimama katika jabali, akapiga ukee, fasaraha, akapiga ukee, watu wakashtuka, kunani? Sisi sasa tusikie filimbi ya askari hapo nje hapo, tutababaika hapa ndani ya msikiti, kunani hapo nje? Mbona tusikia filimbi ya askari? Basi Makuraishi wakakusanyika. Walipokusanyika pale, ikawa wanamuuliza kunani? Akamwambia allatimata allatimata, jamani, msafara huko uko hatarini, Muhammad na masahaba zake wamekuja kuvamia msafara. Makuraishi wakaona huu upuzi huu. Muhammad mwezi wa Rajab, hilo tukio la Abdullah ibn Jahshi ni tukio hili ambalo kwamba lilipatikana mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab alikuja kumuua bwana mmoja ambaye alikuwa anasafiri kwenda Sham na akavamiwa na msafara na mali zikachukuliwa zikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani Muhammad atufanya sisi wapumbavu kama yule aliyomuua, haiwezekani. Kina Abu Jahali. Abu Jahali ndo akachukua kikombe kile. Sasa time ikifika nifahamishe, eh? Nifahamishe. Sie na nusu nafikiri. Basi ngoja tumalize hii. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya bwana yule kufika ndani ya Maka akafikisha ule ujumbe, Makuraishi wakakusanyika wote, kila mmoja ana hamasa aende kumvamia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakatoka watu 1300. Kule wako watu 300 na ngapi? Na 13. Tuchukue idadi kubwa 317. Huku Makuraishi wametoka 1000 na ngapi? Na 300. 1000 peke yake ni makabila tofauti tofauti, lakini watu 300 ni kabila moja, Banu Zuhura, wote kabila moja. Lengo ni kwenda kumvamia nani? Mtume alayhi salatu wasallam. Na wamebabaika. Kwa nini kutoka wengi? Kwa sababu wajua Mwenyezi Mungu asema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi Waislamu mkisimama Kiislamu kikweli kweli mwatisha zaidi kwa makafiri kuliko hata Mungu, waliyadhu billah. Yani makafiri walikuwa wanaogopa sana Waislamu kuliko kumwogopa Mungu. Makuraishi wale wakatoka. Kuna bwana mmoja aitwa Umayya ibn Khalaf, na huyu ndio mtu pekee aliouliwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake. Umayya ibn Khalaf, Makuraishi waliweka sharti, ima utoke au kama huwezi kutoka uwakilishe. Hakuna kwenda na mtu ambaye kwamba hana muwakala. Umayya ibn Khalaf kabla ya hapo alikuwa na urafiki na Sayyiduna Saad bin Muadh. Saad bin Muadh ni mtu wa Madina, Umayya ni mtu wa Maka. Ilikuwa Umayya akienda Madina ashukia nyumbani kwa Saad, Saad akija Maka ashukia nyumbani kwa nani? Walikuwa wako hivi. Lakini Saad aliposilimu akamwambia Umayya, iko siku tutakuua. Urafiki ukakatika, na Umayya akaingiwa na hofu, ajua Waislamu namna walivyo. Aliposikia habari ya Mtume kuja kuvamia msafara, Umayya aambiwa na wenzake twende, akamwambia siendi, mimi tayari nilishahidiwa kuuawa na ni yakini nitauawa. Wale jamaa hawana mchezo wale, mefahamiana, ni yakini nitauawa. Akamwambia Twende bwana Umayya, basi wakilisha. Sina kuwakilisha, lakini siendi. Abu Jahali akaenda akachukua chotezo na udi, akaja akamwekea Umayya akamfukiza. Umayya akauliza, mbona anifukiza? Mbea kwa sababu wewe kama mwanamke tu, tukufukize unukie, ubaki nyumbani usubiri mumeo. Wanaume wanaenda kwenye jihadi, wewe umebaki nyumbani. Umayya akapanda kiburi, mimi mwanamke, wacha niende. Kumbe anaitwa kwenda kufa huko. Ala kulli hal ni kwamba Makuraishi wale wakatoka ndani kuokoa zile mali. Hakupita ile njia ambayo kwamba ni maarufu, alipita njia ya kichochoro, mali zikasalimika, hazikuguswa na Waislamu. Sasa walipofika hapo, walipopata habari kwamba mali zimesalimika, bwana mmoja anaitwa Al-Akhnas ibn Shariq au Shuraiq akawaambia wale Makuraishi, jamani, sisi tumekuja kwa ajili ya kuokoa nini? Mali. Mali ishaokoka, kuna haja gani ya kupigana? Turudini. Abu Jahali asema hakuna kurudi mpaka tuwaonyeshe hawa. Sawa, ndiyo mali zimeokoka, lakini hatuwezi kurudi mpaka tumuonyeshe Muhammad na watu wake, ili kesho wakisikia kuhusu sisi iwe wanatetemeka. Al-Akhnas anambia jamani, turudini, hakuna haja tena. Abu Jahali amekaza. Al-Akhnas alikuwa ni katika Banu Zuhra, akamwambia watu wake Banu Zuhra, jamani na alikuwa ni mutaa, alikuwa anaheshimiwa huyo. Basi wale jamaa Banu Zuhra 300 wakafanyeje? Wakarudi wote, wakabakia watu 1000. Na ndio maana ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kumtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib na Sayyidina Hamza waende wakafanye kupeleleza upelelezi kwamba hawa Makuraishi wako wangapi. Wakawakuta vijana wawili wateka maji, wakawashika wakapeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale vijana wakaulizwa, nyinyi mtoka wapi? Basi sisi tuwatekea maji wale jamaa. Haya, tuambieni wako wangapi? Ambaye idadi yao hatujui, lakini wako wengi. Sawa, idadi yao hatujui, lakini wako. Angalia uhodari wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawauliza kwa siku, wakati wakitaka kula lunch wanachinja ngamia wangapi kwa siku moja? Wale watoto wakasema kwa siku moja wanachinja ngamia 9, kwa siku nyingine 10. Mtume akasema maadamu wanachinja ngamia 9 au 10, hawa haipungui katika idadi ya moja katika hali mbili, ima ni watu 900 au ni watu 1000. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim. Ima ni watu 900 au ni watu 1000. Na walikuwa wangapi? Walikuwa 1000. Ikafika sehemu yale mapote mawili, pote la Kiislamu na pote la Makuraishi, zikafika sehemu zikaonana. Sasa mfahamiana, eh? Zikafika sehemu zikaonana. Lakini kabla ya hapo Mtume alayhi salatu wassalam alipanga jeshi lake, alipanga. Na upangaji wa Mtume katika vita vya Badri ndio upangaji wa wachezaji wa boli. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam bendera kwanza alimpa Mus'ab ibn Umair, yeye ndio qaidi wa wote, lakini akawagawanya masahaba sampuli mbili, akawagawanya Muhajirina na Ansar. Muhajirin bendera akapewa Sayyidina Ali bin Abi Talib, katika Ansar bendera akapewa Saad ibn Muadh. Katika Ansar Saad bin Muadh akapewa bendera, na ufahamu kwamba huyu Saad ndo alimuahidi Umayya ibn Khalaf kwamba tutafanyaje, tutakumaliza, huna namna. Lakini Mtume swalla salam akamchukua Az-Zubair ibn al-Awwam. Angalia wachezaji wa boli, nafikiri mtanielewa kwa hapa eh? Az-Zubair ibn al-Awwam katika lile jeshi akaambiwa kaa upande wa kulia Zubair. Si kuna watu katika boli ambiwa wasitoke huko, au sio? Mwajua nyinyi, sio namba ngapi zile? Mfahamiana eh? Akamchukua Sayyiduna Al-Miqdad ibn Amri akamwambia weka upande wa kushoto huko. Sawa? Alafu kuna mmoja katika maswahaba anaitwa Qais. Qais yeye akawekwa nyuma huko. Akaambia wewe katika jeshi kaa nyuma huko. Ukiona vipi wewe sukuma mbele tu. Umefahamiana? Hebu niambie wale wachezaji boli, upangaji huu uko hauko? Ndio tukasema wasokuwa Waislamu wanasoma sana dini yetu ya Kiislamu. Na angalia ule upangaji wa Mtumi imekuwa ndio sababu vita vya Badri hatukushindwa. Sallu ala alhabibi Muhammad. Na lau tungelishindwa katika vita vya Badri ingekuwa hakuna Uislamu tena. Mtume alayhi salatu wassalam, tuzungumza kwa haraka ili kumaliza, akapanga jeshi lake lile na usiku akainuka akaomba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rabb, In tuhlika hadhihi al-isaba falan tu'bad abada, ikiwa utaangamiza kipote hiki siku ya leo huwezi kuabudiwa ardhini tena. Haya, siku ya Ijumaa mwezi wa Ramadhani, mapote mawili yakapatana. Yalivyopatana kule wakatoka watu watatu, Utba na Shaiba ibn Rabia, Utba ibn Rabia na Shaiba ibn Rabia. Kisha wakatoka mtu watatu anaitwa Al-Walid ibn Utba. Familia moja hiyo, familia moja, Utba na Shaiba, baba mmoja mama mmoja. Kisha huyu Utba akamzaa Al-Walid ibn Utba. Kwa hivyo huyu Al-Walid yuko na babake mzazi na ami yake. Kuna kitu kinaitwa mubaraza. Kifika katika vita, kabla ya kuingia, kwanza kuna ile kuchemshana kwanza, kupimana nguvu, yani kupimana nguvu. Hapa ndo namaliza mazungumzo yangu, sitomaliza ghazwa yote kwa sababu ya time. Huku nako wakatoka watu watatu katika Ansar, watu watatu katika Ansar. Wale jamaa walipoona akasema, man antum? Asema nahnu rahatun min al-ansar, sisi ni watu katika Ansar. Akamwambia, ya Muhammad akhrij ilaina akufaana, tutolee watu ambao kwamba ni sawa na sisi, usitolee vihevihevi hivyo, tutolee Makuraishi kama sisi. Mtume naye akasimama papo, akamwambia ya Ubaida ibn al-Harith. Al-Harithi huyu katika watoto wa Abdul Muttalib. Ya Ubaida ibn al-Harith, simama. Qum ya Ali ibn Abi Talib, simama. Qum ya Hamza. Huku nako akasimama familia moja. Kule kama walivyotoka familia, huku nako akasimamisha familia moja. Ubaida ibn al-Harith. Al-Harith huyu katika maami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi waliposimama wale kule wanahitaji mubaraza. Mubaraza ni kupimana nguvu. Lakini kwa kisa ambacho kwamba ni kirefu tukikate hivyo, wasokuwa Waislamu wote waliuawa.
Takbir.
Allahu Akbar. Wasokuwa Waislamu wote waliuawa. Huku kwetu alikufa mmoja, lakini sio pale pale, baada ya masiku kadhaa, ambaye ni huyu Ubaida ibn al-Harith. Yeye alipambana na Al-Walid, kidogo nguvu zao ilikuwa zalingana hawa. Sawa, uhodari wao katika ngumi. Unajua kuna watu kwenye ngumi wako mahodari sana, na kuna wengine kila mmoja ana kipawa chake, mwingine ngumi, mwingine mateke, mwingine kichwa, ogopa kushike. Umeelewa? Sasa hawa wawili ilikuwa nguvu zao za fanana hawa. Ikawa huyu akipiga huyu anapiga, mpaka mwisho wote wamejeruhiana. Lakini yule Al-Walid ibn Utba alipoanguka chini, Sayyiduna Hamza akaja akammalizia. Na huyu Hamza na Mtume wana unasaba. Kwanza ni ami yake Hamza ibn Abdul Muttalib, kisha ni ndugu yake kwa kunyonya, kisha baada ya hapo ni kwamba ni mtoto wa khalati yake, yani mama yake Mtume ni Amina, mdogo wake Amina ndio aliolewa na Abdul Muttalib. Ukisoma ile tarehe ndo akamzaa nani? Akamzaa Hamza. Kwa hivyo ana undugu sampuli tatu: ami, undugu kwa kunyonya, undugu mtoto wa khala. Hamza alipomwona Al-Walidi yuko chini akaja akammalizia. Yule Ubaida akabebwa, baada ya siku kadhaa ndo naye akafanyeje? Akafariki. Lakini tunapopata ni kwamba angalia Waislamu katika vita vya Badri, katika mubaraza tayari ilikuwa kushapatikanwa ushindi, na dalili ya ushindi tayari ishaonekana. Maanake wale waliotoka na kiburi kule katika makafiri wote walimwagwa chini, na huku waliotoka na tauhidi Waislamu wote wako vizuri. Hii ni ishara ya kwamba kushinda. Kisha huyu bwana huyu, wanafunzi wenzangu, hiki kitabu tukikipata usikikose kukinunua, wanafunzi wenzangu, sawa, usikose kukinunua hiki. Tarehe tunayoipokea ni kwamba Ustadh Muhammad alisoma yote hii. Wacha hii Al-Majmu'atul Fatawa Ibn Taymiyyah alisoma yote mjaladi 24. Kwa hivyo usihesabu kwamba ni muwahabi. Yule Al-Imam Abdullah katika mabwana wa Kihadhrami asema lau ningelikuwa na pesa nyingi ningelinunua Zadul Maadi nikaigawanya kwa wanafunzi. Ni kitabu kizuri sana katika kila kitu. Maanake huyu amekusanya ibada, tarikhi, nini zote ziko hapa ndani. Akasema nukta ya mwisho naimaliza. Dalili ya kwamba Makuraishi watashindwa, angalia kule ametoka Shaiba. Shaiba ni mvi, na mtu akishakuwa na mvi huwa anakuwa mnyonge, au sio? Si ndivyo jamani? Mtu akishakuwa na mvi huwa anakuwa mnyonge. Katika waliotoka kule ni Al-Walid. Al-Walid ni mtoto mdogo, Bado ni mnyonge. Ni ishara ya kushindwa, si ishara ya kushindwa hiyo? Yaani huyu bwana huyu atuambia yale majina yao tu yalikuwa yaashiria kushindwa. Kisha huku kuna Utba. Utba wasema ni mtihani, ni almusiba. Sasa kule alipotoka Utba ambaye ni musiba, maana yake kwamba Makureishi watafanyiwa, watashukiwa na msiba, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bikulli ijazin wa ikhtisar, Ghazwat Badr hatuwezi kuielezea licha ya siku moja, hata siku mbili, siku tatu, kwa sababu kuna mafundisho mengi ambayo kwamba yako ndani yake.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.